Nilipigiwa simu Mheshimiwa Freeman Mbowe pata shida, alifika hapa saa 7 kama na nusu. Kwa hiyo nikatakiwa kuja kumuona. Nilipofika nikuta na majeraha ya mguu hasa wa kulia, na nilifanya uchunguzi, nilipeleka kwenye vipimo vya x-ray na ndipo nilipogundua na mvunjiko kwenye mfupa wa chini, kitaalamu tunaita fibula. Kwa hiyo baadaye nilifanyia pia ultrasound, lakini nilikuta viungo ndani ya tumbo viko vizuri. Kwa hiyo nilianza kumhudumia usiku kwa kumobilize sehemu ya iliyokuwa imevunjika. Kwa hiyo ndio tiba nimempa kwa ajili ya kurudisha mfupa katika hali yake, na pia kupanga kumfanyia upasuaji wa mifupa tunaita ORIF internal fixation kitaalamu. Kwa hiyo ndio huduma ambayo nimempa.
Na sasa anaendeleaje?
Sasa hivi Mheshimiwa Mbowe anaendelea vizuri, hali yake inaenda vizuri, bado ni maumivu tu ambayo tunategemea ataisha, sio muda mrefu.
Inna Allaha masabirin. Allahumma ja'alna ilahi kana binuri lahu kana bishahada tabaraka ilahu kana almusafara farja lahu kana min tabi'una. Allahumma ja'alna lahu kana min an-ni'mal maula ni'mal masir. Allahumma fahja ilahu ya kana binur. Allahumma ja'alna lahu kana min kaida. Allahumma jalat baina ilahi kana binur. Allahumma farja lahu kana binur. Allahumma ja'alna lahu kana binur. Allahumma shahada ilahu kana was-samawati saba sab'in wal ardi tanzilu lahu al-azim tanzilu tabaraka tanzilu bin nura. Ya Rabbana takabal minna kulli al-hal. Ya Rabbana ja'alna minna kulli hal al-hatuwa waj'alna hatuwa halalana wa maisha halalana wa farja hiya kana min an-nuri lahu kana min khatuwa halalan wa rabbana farja lahu kana min nur. Allahumma tanzil min tabaraka tanzil tabaraka farja lahu kana min nuri wal masharik wal magharib wal asharina wal basharina was samawati saba sab'in wal ardh. Ya Rabbi Mola wetu tunakuomba safari hii iwe ya kheri. Ya Rabbi Mola wetu tunakuomba, wewe ndio uliyeumba mbingu na ardhi. Ya Rabbi Jalal, wewe ndio una mizani ya dunia. Yaani wewe ndio mlinzi wa binadamu na mali zao juu ya ardhi. Katulindie kiongozi wetu, kampe hekima na busara. Ya Rabbi, madaktari wote ukawape hekima na busara waweze kumsaidia. Ya Rabbi, ukaijalie njia hiyo anayoipita, mwepushe na shari za dunia za wanadamu ambao hawamtakii mema. Mwenyezi Mungu tunakuomba mjalie huko aendapo, umpe hekima ya Rabbi, ukawape hekima madaktari wote. Tunawashukuru waliomsaidia hapa.